Wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna asante nyingi mbele yako siku hii ya leo. Asante ni kwa sababu yako tupo jinsi tulivyo. Tulipodhani tumefika mwisho, wewe Mungu ulitupa mwanzo mpya. Asante kwa ajili ya siku hii muhimu ya leo na kipekee sana kwa miaka hii 25 ya Moms in Prayer. Jehova, siku hii ikawe ni siku ya kipekee ya kukupa wewe sifa, ya kukupa wewe shukurani na utukufu unayestahili. Na saa hii Bwana ukakubali, ikakupendeza, ukaseme na kanisa lako kwa lugha na mifano iliyo rahisi. Wewe ambaye daima ulituma neno lako lipate kutuponya, ukakubali kulitumia Bwana kama chombo kwa utukufu wako. Na unisaidie e Bwana, nisiguse sehemu ya utukufu wako. Ni katika Yesu Kristo pekee, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu, nimeomba nikiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Naomba tuketi.
Tulia, kaniambia ewe mwanangu usiji.
Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwanza kabisa nitangulie kumshukuru Mungu sana kwa neema ya kipekee ambayo ametupa kuweza kuwa na siku njema ya baraka ya leo. Lakini si hivyo tu, kwa unyenyekevu nami nashukuru kwa kuweza kukaribishwa kwa sehemu ya maadhimisho ya miaka hii 25 ya Moms in Prayer. Ninawapongeza sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatunza, Mungu azidi kuwapa neema ya kusimama katika nafasi hiyo. Kwa nikushukuru Baba Chaplain na msaidizi pamoja na uongozi wa kanisa kwa Sisi Jackson kupewa kibali cha kuweza kusimama mahali hapa siku hii ya leo. Nilikuwa naangalia muda wote Moms in Prayer team. Wewe umewaangalia katika umri. Mimi nilikuwa namtafuta Mama Lubadanja kwa muda wa zaidi ya saa moja, yuko wapi pale simuoni. Nilichokigundua sio tu kupendeza, wamefanana. Kwa hiyo tumpe Mungu tukufu sana kwa ajili yao na kwa ajili ya baraka hizo za kipekee. Na nikawa na tafakari maono haya yameibuka vipi katika risala yakazungumzwa pale Mama Show ambapo Mungu alimuita mume wake. Sasa nikajiuliza swali, na sisi kina baba tunasubiri mpaka tufiwe ndio tuanze kuanzisha kikundi chetu cha maombi au tunasubiri nini? Tusifafanue, tupaache jinsi palivyo. Lakini Mungu aseme na sisi. Maombi ni ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba si lazima tuwe katika timu yao kwa sababu wao wana ajenda zao, lakini kuwa na timu ya kina baba katika maombi. Usije ukaniambia nimeona wapi ulimwenguni au iko wapi ulimwenguni. Kwetu kule Anglican tuna chama cha Andrea kinahusika na hizo huduma na maombi, hasa Masasi ndio ambapo kimekuwepo kwa muda mrefu. Hata kama hujasikia kwingine kokote, watu wanaweza kaanza kusikia kuanzia Chuo Kikuu Dar es Salaam Chaplaincy ya mahali hapa. Kwa hiyo hii itupe inspiration ya namna fulani. Lakini pia nimesikia katika risala yenu kazi nyingi ambazo mmezifanya, na hapa mmezisema kwa ufupi tu. Na kwa ninavyofahamu, as long ni kipindi, ni kikundi cha maombi, yako mengine ambayo hayapaswi kuelezwa popote, lakini mmeyafanya na Mungu ametenda, na hayo pengine ndio makubwa zaidi kuliko hata yale ambayo mwenyekiti ameyasoma mahali hapa. Kwa hiyo sisi tusiposikia, sisi tusipoona, Mungu amesikia, Mungu anaona, na Mungu atazidi kusimama pamoja nanyi katika utumishi huo mwema mnaofanya. Mmefanya huduma mbalimbali, na sasa ninafahamu nia yenu ya kumimina moyo wenu katika madhabahu ya Mungu, kuijenga madhabahu ya chaplains yetu. Naomba msimame. Nataka Niseme sala kwa ajili ya nia hiyo, lakini kwa ajili ya mchakato huo, ili taratibu za uongozi wa kanisa zitakapokamilika, ambazo naamini pia nazo hazitochelewa, ili zisije zikachelewesha maono haya, jambo hilo basi lipate kibali, ili wakina mama hawa wakiona madhabahu pale waone ndio mahali pa kukimbilia katika shida zao, katika tabu zao, na Mungu aweze kusikia sala zao. Kwa nataka niseme sala kwa ajili yao, na hasa kwa ajili ya nia hiyo ya sadaka hiyo na mchakato huo ambao umeuanza katika sadaka hiyo, ili baada ya taratibu nyingine kukamilika za kikanisa, basi kibali hicho kiweze kuendelea katikati yenu. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele ya madhabahu yako Jehova kwa ajili ya mama zetu hawa ambao Mungu umeweka mzigo ndani yao kwa ajili ya kuliombea kanisa, kuliombea taifa, lakini pia kuziombea familia mbalimbali. Lakini si hivyo tu, umeweka moyo wa kujitoa na kugusa jamii katika mahitaji mbalimbali tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu, na hata kwa sasa katika nia yao ya kuweza kuijenga madhabahu ya chaplains yetu. Asante kwa wote watakaoshirikiana nao katika maono hayo. Na si Bwana mwenye kuianzisha kazi hiyo njema, wewe ukaikamilishe. Si kwamba wana fedha zilizo nyingi au ziko out of budget, lakini wameamua kuyaacha mengine yaliyo mazuri na muhimu kuipa heshima madhabahu yako. Ni ahadi yako Mungu ya kwamba wote wanaokuheshimu utawaheshimu. Wanapokuheshimu Bwana kwa sadaka zao, mbingu zisiwe kimya. Kaangalie Bwana kwa utajiri wa ufalme wako, ukawakirimie Bwana kwa umaskini wa uhitaji wao, kila mmoja katika ombi lake. Asante kwa maana Mungu, tunaomba katika yaliyo machache, unatupa katika yaliyo mengi, kwa sababu daima wewe ni tajiri mwenye utoshelevu wote. Ni katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, ninaacha yote katika mikono yako, nikiwabariki watoto wako hawa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi tumshangilie Mungu anapoketi. Neno la Mungu asubuhi ya leo, tukiwa katika maadhimisho haya ya Moms in Prayer, tuongozwe na andiko la kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na aya ya 14. Ni andiko ambalo limezoeleka sana, tumelitumia sana, lakini kama ambavyo kila siku ni mpya machoni petu, ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni maombi yangu Mungu alihuishe neno hili liseme nasi katika namna tofauti katika asubuhi ya leo, na hasa katika msingi mzima wa maombi. Nyakati wa Pili 7 aya ya 14, maneno ya Mungu inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Baba Askofu Mkuu mstaafu kanisa la Anglikana ambaye kwa sasa ni marehemu, ameitwa na Bwana mwaka jana, Baba Askofu John Ramadhani alikuwa na maneno haya amezoea kuyasema anapozungumza umuhimu wa maombi katika maisha ya Mkristo, lakini pia katika kanisa. Anasema wateka nyara ndege, hasa miaka ile ya nyuma ulisikia matukio mbalimbali, ndege imetekwa imetekwa. Anasema wateka nyara ndege wanapotaka kukamilisha azma yao ya kuteka nyara ndege, sehemu ambayo inakuwa ni ya kipaumbele zaidi ni kukamata mfumo wa mawasiliano ya ile ndege. Wakishakamata mfumo wa mawasiliano, maana yake haiko tena ile ndege chini ya udhibiti kutoka kiwanja ilikotoka wala inakokwenda, wala pilot wa ile ndege hana mamlaka tena ya kutoa taarifa za kimawasiliano tofauti na wateka nyara. Kwa hiyo kutoka hapo hiyo ndege imetekwa. Pilot anaweza kuwa ni yule yule, Lakini ndege imetekwa kwa sababu mfumo mzima wa mawasiliano umekamatwa. Tafsiri ya Askofu Ramadhani anasema nini? Katika maisha yetu kama wanadamu, tukiwa wasafiri chini ya jua, shetani anapotaka kuteka maisha ya Mkristo, anapotaka kuteka maisha ya kanisa, anapotaka kuteka maisha ya huduma ya mtu yeyote, kipaumbele cha kwanza cha shetani ni kuona anakamata mfumo wa mawasiliano. Kwa nini? Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu wake kwa tafsiri ya kibiblia. Kwa ili shetani aweze kufanikiwa kuteka kanisa, kumteka Mkristo, kumteka askofu, kumteka mchungaji na mwingine yeyote yule, jambo la kwanza ambalo analiangalia ni kuangalia anadhibiti vipi nguvu na mfumo wa maombi kwa huyo mtu. Akiisha kufanikiwa hapo, tayari ana asilimia kubwa za ushindi. Na ndio maana mambo mengi katika huduma yanaweza yakaenda tena pasipo kuhimizana sana. Naweza kusema wakati mwingine hata harambee zinaweza zikawa rahisi kufanyika kulikoni unapozungumza swala zima la maombi, kwa sababu hapo ndipo mahali penye kuleta uhai, penye kuleta uzima, penye kuleta uhakika na kuwakutanisha watu au mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmeanza kunielewa au ninaongea peke yangu. Mnaanza kunielewa. Maombi ni mawasiliano. Na kwa bahati mbaya sana, eneo hili ambalo ni nyeti, eneo ambalo ni muhimu sana na lenye nguvu sana, nyakati tunazoishi nazo sasa, pamoja na tafsiri niliyosema kwamba maombi ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu wake kwa mjibu wa kibiblia, ni eneo ambalo limevamiwa kwa namna moja au nyingine. Ni rahisi kuita watu ni waombaji, lakini yasiwe maombi yenye nguvu au yenye kujibiwa. Ni rahisi kusema nawahi kwenye maombi, lakini hata ungechelewa kusingekuwa na hasara, kwa sababu kunaweza kusiwe na mrejesho wa kile ambacho nakikimbilia. Zama tulizo nazo sasa, kwa lugha nyepesi naweza kusema tafsiri nzima ya maombi kwa asilimia kubwa ni kama imechakachuliwa. Wakati mwingine maombi yametafsirika au yamekuwa ni kama mazingaombwe fulani na kupoteza ile maana ya maombi. Kwa hiyo tunaposema maombi ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu, je, nini sio maombi? Nini sio maombi? Ambacho sio maombi, kutaka Mungu afanye unavyotaka, hayo sio maombi. Na waombaji wengi kwa sasa tunaingia katika maombi ni kama tumejipanga, tunakwenda mahali kumpelekea Mungu ajenda afanye nini. Na ndio tafsiri ambayo sasa ukiangalia katika huduma nyingi na katika makanisa mengi na katika mafundisho mengi, kinachofanyika ni kana kwamba wanadamu tumeposesi nguvu fulani ya ujuzi wa hali ya juu, wa mamlaka ya hali ya juu, na kama Mungu amekaa muda wowote anasubiri tumtiishe yeye afanye nini. Inawezekana nikawa naongea kitu kigumu kwa wengine, lakini nikisikiliza theme za mahubiri mbalimbali, mafundisho mbalimbali, kwa mtazamo wa kimaombi, wakati mwingine tumemshusha Mungu katika enzi yake, tumemshusha Mungu katika mamlaka yake. Siku moja alikuja Mkristo fulani ofisini kwangu, nikiwa askofu mwaka jana nadhani. Askofu, nimekuja nina shida, tena bila appointment. Nikamwambia karibu, unasemaje? Ameshiriki kwenye ibada ya maombi katika moja ya parish zetu, na katika yale maombi yalikuwa ni maombi ya kufunga tatu kavu. Kwa yule mzee wa watu amefunga tatu kavu.
Kitu ambacho ni chema, hata mwenyewe huwa anafunga tatu kavu. Sasa issue iliyomleta ni hii: Baba Askofu, nimefunga tatu kavu ili Mungu amrejeshe mke wangu. Saizi mwezi wa pili mke wangu hajarudi. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Aliingia mgomo wa kula siku tatu ili Mungu amrejeshee mkewe. Ndio tafsiri yake. Na ndio maana unaweza ukasikia watu, unajua hili nikikaa nalo kwa Bwana lazima Bwana atende. Kumbuka sala ya Bwana inasema nini? Mapenzi yako yatimizwe. Ninaweza nikaenda na ajenda yangu, lakini isiwe ajenda ya Mungu. Kunataka tuchukue tafsiri hii kama wana maombi, sio kwa Moms in Prayer team only. Nazungumza na kanisa la Mungu katika ujumla wake. Maombi sio hali ya kutaka kumshinikiza Mungu afanye. Hapana, ni yeye ndiyo amesema ombeni. Lakini hata unapoamua kufunga, kufunga hakumfanyi Mungu afanye. Kufunga kuna kushusha wewe, kuna kudhili wewe, ili uyaone na uyaruhusu mapenzi ya Mungu katika hitaji ulilonalo unaloliangalia katika maisha yako. Sasa wengi tumechukua kufunga ni kama condition fulani ambayo nikipiga tatu kavu lazima Gabrieli aonekane. Kama issue ni kufunga tatu kavu, shetani hata hali chakula. Yeye ana mfungo wa maisha. Malaika hawali chakula. Mimi na wewe tunakula chakula. Tunafunga ili kutiisha nafsi zetu na miili yetu kuyatafuta mapenzi ya Mungu katikati ya maisha yetu. Ninapojenga msingi huo, labda nichukue tafsiri rahisi, hata kwa sababu hapa kuna wanafunzi wengi na wengine wanajiandaa na nafikiri mko katika mitihani. Kufunga au kuomba sio mbadala wa kusimama katika wajibu wako. Kufunga, kuomba sio mbadala. Zama na nyakati tulizo nazo tumeyatumia maombi ni kama hali fulani ya sisi kuwa wazembe au kutokuwajibika, halafu Mungu afanye kwa niaba yetu. Mtu mmoja aliamka usiku akasema, yani kwa kweli mtumishi wa Mungu nimeota, yani huyu Bwana ni wa ajabu, nimekuwa katika maombi, yani nimeota nimelala chini ya mti kama mwembe, alafu nilikuwa naombea kuhusu uchumi, naona hela zinaanguka, kama ni noti 10,000 10,000 tu zinaniangukia pale nilipo. Yani lengo umtie moyo kwamba Bwana sasa ametenda, nenda kalale, Bwana atazileta mwenyewe. Maandiko yanasemaje? Asiyefanya kazi na asile. Kwa tafsiri ya wanafunzi, kabla sijakuwa askofu nilikuwa Dean of Students katika chuo chetu cha St. John's. Napozungumza kuchukua maombi kama mbadala wa our responsibilities, ilikuwa ni wiki ambayo bado wiki moja tuingie katika mitihani. Na mara nyingi ikifika zile wiki ambazo karibu na mitihani, vikundi vya maombi, vyumba vya maombi vinakuwa vinajaa kweli kweli. Sijui kule nilikotoka, sio huko chuo kikuu, kule nilikotoka. Yaani, na ikifika siku za mitihani hata watu huwahimizi kuja kanisani. Wanafunzi, wanachuo huwahimizi. Ni jambo jema kabisa. Na ndivyo ilivyokuwa katika chuo nilichokuwa nikiongoza. Sasa nataka nikwambie ambacho kilitokea. Na ilikuwa ni hawa wa kwetu wa UCCF. Nikaa kwenye holi kubwa tu wanaomba. Sasa nikawa napita kwa pembeni, nikamsikia mmoja anaomba, anaombea mtihani. Baba, katika jina la Yesu, wewe unauona mtihani, mimi sijauona Bwana. Roho Mtakatifu, kwa kweli wewe unayaona yote, hata nia ya yule lecturer unaifahamu. Sasa ninakuomba Bwana, fanya mwenyewe mtihani huu. Yaani Roho Mtakatifu ashuke kwenye chumba cha mtihani, aje afanye mtihani kwa niaba yake. Roho Mtakatifu hajasajiliwa wala kupewa namba ya mtihani katika chuo hicho. Uliyesajiliwa ni wewe. Kazi ya Roho Mtakatifu Ni kukukumbusha ulichokisoma kabla ya kuingia katika chumba cha mtihani. Kwa hiyo maombi sio mbadala wa wajibu wako. Ili unataka ukisapu useme ile sapu ni Roho Mtakatifu, ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Ipange katika nafasi yako. Maombi. Na sasa nyakati tulizo nazo, watu hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma, hawataki kuwajibika kwa lolote. Wanataka Bwana afanye mwenyewe, Mungu atende mwenyewe. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa maarifa, Mungu ametupa uwezo. Intervention ya Mungu ipo wakati wote, na hata wakati ambao umekata tamaa, umeshindwa, Mungu anaweza kaingilia kati, lakini sio ukae kizembe ili Mungu afanye. Na sasa hivi katika nyakati tulizo nazo, jamii yetu imekuwa ikikua katika hali hiyo ya watu kuachwa wasifanye vitu, lakini wengine watafanya au Mungu atafanya. Maombi sio nini? Kuna tafsiri nyingi sana ambazo tumekuwa nazo. Sasa hivi watu wengi sio waombaji, wengi ni waombewaji. Sijui kama umeelewa vizuri. Kuombewa sio dhambi, sio kosa. Hata Yesu mwenyewe akiwa Getsemane aliwaita wanafunzi, akaenda umbali wa kurusha jiwe, akasema niombeeni. Hata mimi kuna watu nawaombea na kuna watu pia wananiombea. Lakini nataka nikwambie, tunapozungumza maombi ni zaidi ya kuombewa. Sasa hivi tuna aina ya Wakristo walio wengi hawaombi, isipokuwa katika simu zao wamejaza namba za watumishi wa Mungu wa kuwaombea. Huyu ataombea watoto wangu, huyu ataombea uchumi. Yaani kama vile umeorodhesha kama ganga kienyeji, huyu ataombea uchumi, huyu ataombea watoto, huyu ataombea ndoa, huyu ataombea. Yaani likitokea tu jambo unapigia watumishi hivi na vile. Nataka nikwambie, mtu wa kwanza wa kubeba mzigo ulionao ni wewe mwenyewe. Na Mungu amekupa hiyo neema wewe mwenyewe. Na mara kadhaa unaweza ukasema niombee, niombee. Una uhakika gani huyo unayemwambia akuombee ana muda wa kutosha wa kukuombea? Muulize Yesu akiwa bustani ya Getsemane, mzigo wa kwenda msalabani umemkabili, akawachukua Petro, Yohana na Yakobo, ndugu wa mzigo, akawapeleka umbali wa kurusha jiwe, akamwambia kaeni hapa mkeshe pamoja nami muombe kwa ajili yangu. Yesu akaenda kwenye kona akasema, mimi nikiendelea na maombi huku, ile timu nyingine pale inaendelea. Anarudi mara ya kwanza wanakoroma. Nyewe waheshimiwa vipi? Anasema yani mzee, labda alipotokea akaanza haleluya, haleluya, kumtia moyo. Lakini Yesu akajua sio kweli, hawaombi. Akamwambia mmeshindwa kukesha nami hata saa moja, twendeni zetuni. Wakaondoka. Lakini Yesu aliyekuwa ana ule mzigo wa mti wa msalaba katika position yake aliomba mpaka jasho mithili ya damu ilitoka. Wapigie watu wakuombee, nipigie Sosthenes nikuombee, lakini fahamu sisi tunakusindikiza, muombaji wa kwanza ni wewe mwenyewe katika changamoto ulionayo. Mimi napenda kuwa mkweli na muwazi. Siku moja mama mmoja alikuja, wakati sijakuwa askofu, naongoza kanisa na huwa anafanya ibada za maombezi, counseling na vitu mbalimbali. Akasema, baba mchungaji, naomba uniombee. Akanielezea tatizo lake, alipomaliza akasema, na kwa sababu ya hili tatizo lilivyo, naomba baba mchungaji ufunge tatu kavu. Nikamuuliza simple question. Okay, wewe utafunga ngapi? Nikijua kama mimi nafunga tatu ambaye mzigo sio wa kwangu, yeye ataniambia nafunga 7 au 21. Akasema unajua mimi nina shida kidogo, kwa kweli mimi sitofunga, nataka wewe ufunge kwa niaba yangu. Nikamwambia mama, huwezi kunikondesha hata siku moja. Nikamwambia no, siwezi nikabeba tatu kavu kwa ajili yako, wewe mwenzangu unakwenda kula kitimoto. No. Sasa ukiamua usije, mimi hainisumbui. Lakini nataka nikufundishe ili uone nafasi yako wewe binafsi katika Mungu. Na kwa kuto kulijua hilo, wengi mumewafanya wanadamu kuwa miungu watu, mkaiondoa nafasi ya Mungu katika mioyo yenu. Na wanadamu wengine wakauchukua utukufu wa Mungu. Tumefika mahali sasa hivi tuna waombezi ambao wanadhani kana kwamba wao ndio wana password ya kupeleka kila maombi mbinguni. Wakristo wengine wote hawana hiyo password. Yesu Kristo alipokufa katika mti wa msalaba, pazia la hekalu likapasuka ili kila mmoja afike patakatifu pa patakatifu, aweze kusema na Mungu wake, aweze kumimina moyo wake. Hata hivyo, maandiko yamesema aliye dhaifu wa imani mkaribisheni. Kama kuna mahali umekuwa dhaifu, kuna mahali umekuwa na changamoto, upo kwa ajili ya kusaidiwa, lakini isifike mahali kwamba jambo lolote lile mpaka fulani afanye. Wakati fulani nikiwa Kurasini katika huduma, na nilikuwa sijakuwa mchungaji, nilianzisha kikundi cha ushuhudiaji. Kwa tunapita tunashuhudia katika nyumba za watu na kuombea watu. Kijana mmoja akaokoka, ambaye sasa hivi kwa neema ya Mungu ni mchungaji wa kanisa la Anglikana. Sasa nyumbani kwao alikuwa na dada yake ana pepo. Siku tukaenda kumwombea, wala hakukudhihirika kitu, tukaondoka. Baada ya siku 3-4, kumbe lile pepo lilikuwa linakuja kila siku ya Alhamisi. Na likifika Alhamisi linadai nataka ndizi, nataka ua, nataka nini. Lile pepo likaja sasa. Lilipofika likaanza nataka ndizi, mamake akamwambia njoo. Yale mapepo yamekuja, njoo muombee. Sasa naye akawaza, kina Jackson sasa hivi nitawapata wapi? Mimi niko Kurasini, wao changamoto inatokea kwa machungwa. Sasa anataka kuchomoka, mamake akamwambia njoo, na wewe si umeokoka, basi angalau anza, au akija utamkuta. Ikampa shida, hajawahi kukemea pepo hata siku moja. Sasa ile pepo anasikia nataka ndizi. Sasa ili amridhishe mama akaanza, hamna ndizi, kuna nini? Hakuna kitu. Kwa hiyo toka. Ah, natoka, natoka. Pepo likatoka likaachia pale pale. Yule ndugu akawa huru. Nataka nikwambie ndani yako iko neema ya kutosha, usijidharau. Utafute uso wa Mungu usiku na mchana. Nisiseme wenzangu tu, niseme na mimi mwenyewe. Wakati naanza huduma za kuombea na kukemea mapepo na mengine mengine, siku moja tumeenda katika fellowship Kurasini. Nimefika pale, niko nyuma kule, Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba leo ndio utakuwa mhubiri mahali hapa. Kweli baada ya muda mzee Chambo mwenyekiti akanifuata, Jackson, andaa mahubiri kwa sababu mhubiri ametoa udhuru. Na Mungu akanipa ujumbe, Roho wa Bwana juu yangu amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Kwa hiyo nikasimama na ujumbe huu, nikahubiri injili ya kweli kweli kuhusu uponyaji na kufunguliwa. Na wakati nahubiri ndani ya moyo wangu najua ndani ya fellowship hii kuna watu ambao wamezoeleka, wao ndio waombeaji, ndio wakemeaji. Kwa hiyo hapa mimi wanatibua maji afu wenyewe wataendelea watakavyojua huko mbele ya safari. Nimehubiri ile injili ikawagusa watu. Mwenyekiti mzee Chambo akaita watu mbele wenye shida mbalimbali ili waombewe. Watu wakaja karibu nusu ya kanisa. Mimi nikarudi nikakaa kwenye kiti kule nyuma na acha waombeaji na wengine waliozoea. Sijawahi kukemea. Unajua kuna kukemea pepo la jumla jumla, mko wengi kama 6 7, toka na kuchoma hivi kama unakopea hivi. Ilitokea wanachuo fulani wanaombea. Sema na kuchoma na kuchoma. Sasa wako 6 7, kumbe naye hana imani anakopea na kuchoma. Pepo likaangalia likasema naondoka na mmoja. Mmoja akasema isiwe taabu bwana. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea kuomba katika jumla hiyo. Ile siku nimekaa nyuma, watu wamekaa madhabahuni, yule mwenyekiti akanifuata akasema sasa ni zamu yako, nenda katuongoze katika maombi ya kuombea hawa watu mahali hapa. Jasho likanitoka. Ile injili ilikuwa nahubiri ikakauka ghafla. Lakini moyoni nikasema Mungu nitie nguvu, kama wengine wanafanya mimi nishindwe ni nani? Nikashika maiki. Watu wamepiga magoti, nikaanza wimbo wa kuabudu tu, Hosana, yani maana yake okoa sasa. Hosana. Naimba kale kawimbo, wamekaa pale huku naangalia angalia, nikakuta mmoja anatikisika tikisika, nikasema naanza na huyu huyu yani. Na baada ya hapo Mungu akawafungua wengi na nimeendelea katika utumishi. Anza katika kile ambacho kiko ndani yako. Sina maana usije kwa mchungaji kukuombea. Tunatofautiana katika neema mbalimbali. Lakini tunachojaribu kukijenga hapa ni watu kuwa walegevu katika maombi, kutegemea wengine ndio waombe kwa niaba yao. Kuna nguvu katika maombi. Na nataka nikuthibitishie, Mungu wetu ni Mungu anayesikia maombi na ni Mungu anayejibu. Na katika andiko nililosoma ni wakati Suleiman amededicate temple ambalo amelijenga hekalu. Amezungumza katika sala yake kwa Mungu, ukisoma katika aya ya 6, anaeleza Mungu, mahali hapa pawe mahali pa kufaa, watu wako wajapo kukuomba, wanapoelemewa na nzige, wanapoelemewa na maradhi, wanapoendelea na shida mbalimbali, wakija hapa kukuomba, we Mungu wasikie, Mungu tuponye, Mungu fanye haya na yale. Halafu kuanzia aya ya 14 sura hii ya 7 ndipo Mungu sasa na yeye anapoanza kuyajibu maombi ya Suleiman. Anapoyajibu ndipo anasema, ikiwa watu wangu. Napenda yale maneno watu wangu.
Walioitwa kwa jina langu. Maana yake nini? Sasa nataka nifafanue vitu vichache hapo. Mungu anaposema ikiwa watu wangu, nikajiuliza swali, kwani watu wote sio watu wa Mungu? Watu wote hawajaumbwa na Mungu? Nataka nikwambie, tunaweza tukaumbwa na Mungu sisi wote, lakini sio wote tukawa watu wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu ni zaidi ya kuumbwa na Mungu, ni mahusiano yako binafsi na Mungu. Mungu anaweza kuumba, lakini ukaamua asiwe Mungu kwako. Na ndio maana anasema katika amri zake, msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa maana mtu anaweza akaamua akawa na Mungu wake nje ya Mungu aliyemuumba. Kuwa na agano na yeye. Anafika mahali Mungu anajivunia, mmemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu wangu. Maana ni mahusiano. Aliyaumba mataifa yote, lakini sio yote aliyokuwa na mahusiano nayo isipokuwa taifa la Israeli. Kwa hiyo unaweza pia ukawemo kanisani, lakini mstari huu ukakuweka nje. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Unaweza ukawemo kanisani ukaitwa kwa jina la Kianglikana. Unaweza ukawemo kanisani ukaitwa kwa jina la mwana CCT, ukaitwa kwa jina la Mluteri, ukaitwa kwa jina la Mkatoliki, lakini ukaitwa kwa jina lolote. Kuwa mtu wa Mungu ni uhusiano wako na Yesu Kristo. Ili maombi hayo yakiombwa katika sura hiyo, anasema mimi Mungu kwa watu wangu watakaoomba kutoka mbinguni nitasikia maombi yao na nitaiponya nchi yao. Na nataka niseme nini? Muda wangu umeisha, dakika chache tulimalizie kuenda hapo. Unapokuwa katika nafasi ya kuwa mtu wa Mungu kutoka mbinguni katika mazingira yoyote, iwe ni familia, iwe ni kanisa, iwe ni taifa, uponyaji na ustawi wa mahali popote hautegemei watu wengine, unategemea watu wa Mungu. Wanadamu wanaweza wasione, lakini Mungu anawaangalia watu wake. Nataka niwaambie, Moms in Prayer, inawezekana hata sisi maaskofu tusione, lakini naamini kwa neema ya Mungu, kwa maombi yenu, hata chaplaincy hii imesimama kwa uwepo wenu wa miaka 25 ndani ya changamoto zote ikaweza kuendelea kuwepo. Mungu wakati wote haangalii idadi ya wenye dhambi au ya watu ambao sio watu wake, anaangalia idadi ya watu wake. Niliwaambia watu maneno haya niyaseme na hapa. Sodoma na Gomora hazikuangamizwa kwa sababu ya wingi wa wenye dhambi. Yaangalie katika critical mind hayo maneno. Sodoma na Gomora, ambao tunasema kwamba dhambi za Sodoma zilikuwa nyingi hivi na vile, zilikuwa nyingi ndiyo dhambi, lakini mpaka Mungu anashuka akateketeza Sodoma, hawakuteketea kwa sababu ya idadi ya wingi wa wenye dhambi. Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa kukosekana watu wachache wenye haki walioitwa kwa jina la Bwana Mungu. Ana negotiate Mungu kupitia Ibrahim. Anasema, je Bwana, wakiwepo watu 50 utawateketeza wema na waovu? Anasema hapana, wakiwepo 50 wenye haki sitoitesa Gomora, sitoiteketeza. Ibrahim anashuka mpaka anafika namba 5. Anasema, je Bwana, wakiwepo watu 5 wenye haki utaiteketeza Sodoma? Akasema wakiwepo 5 sitoiteketeza. Mwisho Sodoma na Gomora iliteketea. Je, iliteketea kwa sababu ya wingi wa wenye dhambi au kwa sababu ya kukosekana 5 wenye haki? Wewe mwenye haki ndiye unayeiponya nchi, ndiye unayeiponya familia, ndiye unayeponya kanisa la Mungu. Mtu uliyeitwa kwa jina la Mungu. Kwa dakika 5 niseme maneno yafuatayo. La kwanza, ili Mungu aweze kutenda katika maisha yetu, anasema watu hao endapo watajinyenyekesha. Kama tutaishi maisha ya unyenyekevu, tutapata guarantee ya kuomba maombi na Mungu akatusikia. Wengi tunaweza kuwa waombaji lakini sio wanyenyekevu. Maandiko yanatuelekeza habari za Farisayo na mtoza ushuru. Mtoza ushuru aliziungama dhambi zake akimweleza Mungu. Farisayo akasema mimi si kama huyu mtoza ushuru. Wakati mwingine tunakwenda katika maombi tukijiona tuna haki kwa kujipima kwa wanadamu wenzetu.
Ili uwe mnyenyekevu, haki yako siku zote jipime na Kristo, na siku zote utashuka, utainua haki ya Mungu katika maisha yako na Mungu atatenda. Lakini jambo la pili, ili Mungu aweze kujibu katika maombi yetu, lazima tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hana hakuwa na watoto. Wakati ule kuna changamoto, Eli amezeeka, watoto wa Eli wamesambaratika, wamemwacha Mungu. Hana ananyanyaswa na Penina kwa ajili ya hitaji la mtoto ambaye ni mke mwenzake. Hakwenda madhabahuni kwa Mungu kumwambia Mungu, nipe mtoto ili Penina ajue kama mimi sio tasa. No, Mungu nipe mtoto na utakaponipa nitamtoa madhabahuni ambako kuna uhitaji ili atumike, alitumikie jina lako. Ndipo Samueli akazaliwa. Tembea katika mapenzi ya Mungu, Samueli wako yuko mlangoni unapoomba katika yaliyo mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, omba ukiwa na imani. Maombi yenye nguvu ni maombi yenye imani. Mimi nimekulia Pemba, ndiko ambako nimesoma shule ya msingi mpaka sekondari. Mazingira niliyokulia mimi, asilimia 99.9 ni watu wa imani nyingine. Nilivyo leo hivi ni zao na matokeo ya nguvu ya maombi. Lakini maombi yenye imani, huyaangalii mazingira yanatafsiri nini, unaangalia Mungu anatafsiri nini ndani ya moyo wako. Imani. Sasa wengi tunaingia katika maombi lakini hatuna imani. Labda nipasemee vizuri hapo. Wasomaji wa Biblia mnafahamu kanisa la kwanza lililomuomba Mungu ili Petro atoke gerezani. Maandiko yanasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa nguvu ili Petro atoke gerezani. Wako katika maombi, Petro kwa gerezani amefungwa, wako kwenye maombi, Mungu anamtuma malaika anamfungua Petro gerezani. Petro anakwenda moja kwa moja mpaka katika nyumba ya wana maombi wanapoomba gorofani. Petro anagonga mlango, wana maombi wako kwenye mzigo. Wanaona sikatisho maombi, kwa kuna mwana maombi mwingine amekuja, anamtuma Roda, nenda kamfungulie huyo mtu. Roda anakwenda mlangoni, anakuta ni Petro. Kwa furaha hafungui mlango, anawafuata wana maombi. Jamani, hicho mnachokiomba Mungu amejibu, Petro yuko mlangoni. Wanamjibu nini pale? Una wazimu. Wanaomba Petro atoke, lakini wakiangalia minyororo ya Herode hawaamini kama Petro anaweza akatoka. Wanaomba as formalities, kutimiza wajibu. Hawana imani. Maombi yenye imani, Mungu anajibu. Binti mmoja mdogo tu wa miaka kama 11, 10, mchungaji alitangaza maombi kwa ajili ya kuombea mvua katika ile eneo. Akasema Ijumaa tukutane saa 6 mchana, tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuombea mvua kwa ajili ya ukame ambao upo. Watu wakaenda kwenye maombi. Binti yule akaenda ameshika mwevuli mdogo mkononi mwake. Jua kali linawaka. Watu wakaanza kumwambia, wewe mtoto una uchuro, jua lote ile mwevuli wa kazi gani? Yeye akawajibu, kwani tumekuja kufanya nini hapa? Tumekuja kuombea mvua. Wakacheka, wakaingia kwenye maombi. Wameendelea na maombi, kufika saa 10 wingu likatanda. Saa 12 muda wa maombi umeisha, wanatoka, mvua inanyesha. Binti kakunjua mwevuli, anarudi nyumbani. Tunahitaji watu wenye imani katika Mungu wao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watanitafuta uso, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nami nitaponya nchi yao. Inawezekana ndoa yako inaugua, inawezekana familia inaugua, inawezekana hali ya kiuchumi inaugua, inawezekana yako mengi yanayougua. Hata mchakato mzima masomo yako kwa sasa unaendelea ni kama unaugua. Yuko Mungu mwenye ahadi juu yako. Liite jina lake, jifungamanishe na jina lake, Mungu atakuponya. Mungu awabariki sana.